Mmefurahi Shiswa imepata cheki?
The government has been asked to establish a policy to protect children in school from being sent home always for fees and losing a lot in school. According to the non-governmental organisation of Study, Observe and Teach (SOT), many students, especially girls, go back educationally due to the time they are always taken back home by head teachers. Silira Akutia is one of the directors of that organization.
Ningependa kupitia kwa Ministry of Education, kama serikali inaweza kutoa policy ya kwamba watoto wakae shule lakini wazazi wajikakamue na walipe fee, itakuwa bora sana, kwa sababu itaguide principle. Wanapotusoma watoto wakae shuleni na hakuna policy yoyote ambayo inasema watoto wakae shuleni. Mara nyingi unapata watoto ambao wanatoka katika familia asijiwezi, wako wanarandaranda kwa barabara na wanakaa kama 2 weeks nyumbani, 1 month nyumbani, na hizo caps hawawezi wakafanya vizuri katika mitihani zao. Kwa hivyo serikali hakika, kama kupitia kwa Ministry of Education mnaweza kaa chini na mtoe policy ya kusema ya kwamba kila mtoto akae shule, lakini mzazi kupitia kwa Assistant Chief Administration wa hiyo area ahakikishe ya kwamba mzazi amemaliza fee. Hiyo itakuwa bora sana, kwa sababu watoto wetu wanarandaranda, wanapata mimba, wengine wanapotea, wengine hata wanapata maajali barabarani kwa sababu wanaenda nyumbani fee, na saa nyingine mzazi hayuko ama mzazi ako katika hali ngumu ambayo haiwezi ikagharamia mtoto. Kwa hivyo serikali, tafadhali wache tukachunge watoto wetu, kwa sababu watoto wetu ndilo taifa la kesho.
Speaking at Sheywe High School after issuing the bursary check to the support of 67 girls from different schools in Lurambi and Shinyalu, Kakamega County, the directors have said that their objectives is to see the star of the girls shine without being turned off by the lack of discouragement.
Tulikuwa na shida nyingi, wamama, watoto wanakaa nyumbani, unakutana nao, wanakaa nyumbani wanalia. Watoto wengine wasichana walikuwa na changamoto zingine zile za usichana, wamerudi nyumbani, hakuna mtu ambaye anawajali, hakuna mtu ambaye anawasaidia. Changamoto kama hiyo ndiyo ilitufanya tukaanza kutafuta njia na namna ya kuweza kusaidia watoto kama hawa ili waweze kupata masomo na kuendelesha masomo yao.
Na hawa wanafunzi ni wale ambao 3/4 ni wale ambao walipata mimba kama wangali shuleni na wakarudishwa shuleni, na wengine ni wale ambao walishindwa kabisa kuenda katika shule za kuishi, walipata marks nyingi lakini hawakuwa na mfadhili wa kuwasaidia. Kwa hivyo wako katika hizi shule. Na siku ya leo SOT ilionelea ya kwamba ikuje katika shule kama hizi, kwa sababu shule kama hizi mara nyingi huwa zinawachwa wakati wa bursary. Tunapata bursary zinalenga watoto walio katika shule kubwa kubwa za kuishi, lakini hizi shule ndogo zote katika Kakamega County zinawachwa. Ndiposa SOT ikaona ya kwamba itakuja kupatiana mkono kwa hao watoto na kuwapea motisha ili waendelee katika shule.
They have asked scholars and those who are lucky to get a job to come back home and help the smart students who produce poor families.
Ningependa kusema ya kwamba hii msaada ambao leo hii fedha ambayo tumepeana tumetoa kwa watoto hawa, wasichana hawa, imetokana na wale ambao wamejinyima. Ni kwa wengi wao wamekuwa wasomi kwa shule mbalimbali, wengine wamekuwa ni walimu, wametoa kwa ajili ya kusaidia watoto hawa. Ninataka nitoe mwito leo hii ya kwamba wale ambao wananisikia na wamepitia kwa shule kama hizi na wana nafasi nzuri, wana uwezo wa kusaidia, wajitoe na waweze kusaidia watoto wetu wasichana kama hawa na hata wavulana pia. Wavulana wana shida mbalimbali, na tunasema ya kwamba wajitoe. Wale ambao wamepitia kwa mashule mbalimbali na Mungu amewapatia nafasi nzuri, wako kwa kazi, wanafanya biashara, wanafanya vitu mbalimbali, wako katika nafasi ambao wanaweza kusaidia watoto wetu. Tafadhali wafanye hii, wajitoe, waamini, wakuje mbele waweze kusaidia watoto wetu ili pia na wao waweze kuendelea katika masomo yao.
My name is Nakhuva Zulekha.